CAF yamzuia kiungo wa mabao ya faulo Yanga. Mmiliki wa Singida Big Stars amesitisha mipango ya kumwacha kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Mbrazil Bruno Gomes kujiunga na Yanga baada ya kuwa na uhakika kucheza michuano ya kombe la shirikisho Afrika msimu ujao. Awali ilielezwa kuwa Yanga ipo katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa kiungo huyo mwenye uwezo wa kufunga mabao ya kiufundi kupitia faulo. Mbrazili huyo msimu huu ni wa kwanza kwake kucheza ligi kuu bara na amefanikiwa kufunga mabao 9. Mmoja mabosi wa Yanga kutoka ndani ya kamati ya usajili ameliambia Sport Extra kuwa baada ya Singida Big Stars kupata uhakika kucheza michuano ya kombe la shirikisho Afrika inayosimamiwa na shirikisho la soka Afrika CAF, wamebadili maamuzi ya kumuuza kiungo huyo. Bosi huyo amesema kiungo huyo anabakishwa maalum kwa ajili ya michuano hiyo, kwani ni kati ya wachezaji wao tegemeo msimu ujao. Ameongeza kuwa mabosi wa Yanga wapo katika mipango ya kumpata kiungo mwingine anayemudu kucheza namba 10 kama alivyokuwa Gomes. Na nukuu kilichozungumzwa. Usajili wa Gomes umeingia ugumu kutokana na mmoja mabosi wa Singida Big Stars kuzuia kuondoka hapo na kujiunga Yanga, kwani anaamini huyo ndio tegemeo lake kimataifa. Kutokana na umuhimu wake katika timu hiyo katika michuano ya kimataifa, ameona ni bora kiungo abakie hapo kwa ajili ya kuipambania timu. Kama Gomes atajiunga na Yanga, basi labda huyo bosi wake atoe baraka zake, lakini ngumu kwake kumruhusu kuondoka hapo, kwani ndiyo mhimili wa timu, amesema bosi huyo. Gomes hivi karibuni alizungumzia hilo kwa kusema hivi, na nukuu maneno yake: "Sina mpango wa kuondoka Singida Big Stars, kwani ninataka kuacha rekodi ambayo haitasahaulika hapa, na hivi sasa akili zangu nimezielekeza katika kumaliza michuano ya ligi. Sina mpango wa kuondoka Singida Big Stars, kwani ninataka kuacha rekodi ambayo haitasahaulika hapa, na hivi sasa akili zangu nimezielekeza katika kumalizia michezo ya ligi, amesema mchezaji huyo. Kwa taarifa zaidi za michezo endelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.